Yesu.
Asante Yesu.
Asante sana Bwana Yesu.
Asante Yesu.
Asante sana Bwana Yesu.
Asante Yesu.
Nĩ wega Ngai.
Nĩ wega Ngai.
Oh, nĩ wega Ngai.
Nĩ wega Ngai.
Oh, nĩ wega Ngai.
Nĩ wega Ngai.
Oh, weka wega wega mũno.
Nĩ wega Ngai.
Oh, weka wega wega mũno.
Nĩ wega Ngai.
Oh, we thank you, Jesus.
We thank you, Jesus.
Oh, we thank you, Jesus.
We thank you, Jesus.
Thank you, thank you, thank you, Jesus.
We thank you, Jesus.
We thank you, thank you, thank you, Jesus.
We thank you, Jesus.
Oh, erokamano.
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 Oh, erokamano.
Erokamano.
Erokamano Nyasaye.
Erokamano.
Oh, erokamano Nyasaye.
Erokamano.
Oh, inua mikono tunasema Yawe, asante sana.
Haleluya, tunasema Bwana asante.
Tuinua mikono tunasema Yesu, asante sana.
Haleluya, tunasema Bwana asante.
Tunainama tunasema Yesu, asante sana.
Haleluya, tunasema Bwana asante.
Na ningetaka nizungumze kuhusu sababu kadhaa ambazo zinatufanya tukaweze kuwa watu wa kurudisha shukran. Reasons why we should be thankful. Today we are in this service, our thanksgiving service to God for a whole year that our God has been faithful to us. He has taken good care of us. He has supplied to our individual needs. Hata kama maybe haijakuwa supplied sawasawa na vile tungetaka, the fact remains that Jehovah God has supplied to our needs. Praise the Lord. First Chronicles chapter number 16, verse number 34. First Chronicles 16, verse number 34, the Bible says, "Oh, give thanks to the Lord, for he is good, for his mercy endures forever." Oh, give thanks to the Lord, for he is good, for his mercy endures forever. That will be our foundational scripture kwa ibada yetu ya siku ya leo. Na kisha Waefeso 5, Waefeso 5 mstari wake wa 18 hadi mstari wake wa 20. Waefeso 5 18 to 20. The Bible says, Waefeso 5 verse 18 to 20. The Bible says, "And do not be drunk with wine, in which is dissipation, but be filled with the Spirit." Verse 19. "Speaking to one another in psalms and hymns and spiritual songs, singing and making melody in your heart to the Lord." Verse 20. "Giving thanks always for all things to God the Father." The Bible says, for all things. Giving thanks always, not sometimes. It is always. Kile tunachofanya siku ya leo ni Jumapili tu moja Tukaisema ya kwamba we will be having a special Sunday service of thanksgiving. Lakini si ya kwamba huwa tunashukuru Mungu only once, the very first Sunday of December at the end of the year. No. It is a continuation. It is something that is done always. It is a lifestyle. It should be a lifestyle of a Christian to give thanks always. The Bible says always. And in this always, we should not give thanks because of some things, but it is for all things. All things. All things. And all means everything minus nothing. That is the meaning of all. Everything minus nothing. Hapo iko included magonjwa, iko included kufungiwa nyumba, iko included kupata Bugatti. Umeita Bugatti? Eh? Hiyo Bugatti, hiyo gari ya zaidi ya 100 million. It is inclusive kuolewa. All things means everything minus nothing. That we give thanks always in all things. Hello? Sio tu wakati ambapo mambo imekuwa positive. Bible ingesema ya kwamba giving thanks only when things are good. But the Bible has said in all things. Even in a breakup, you are in a relationship and it has broken. The Bible says give thanks. Mchungaji, unamaanisha nini? Even amidst that pain, it is not me but the word. It says giving thanks always for all things. Praise the Lord. So living a life of thankfulness, it should be our lifestyle. Even when you have pain in your body, we should give thanks to God. Because hata kama niko na uchungu, Baba, sinunui oxygen. Hata kama niko na uchungu, praise the Lord, akili zangu zinafanya kazi timamu. That's why I'm giving thanks to God, even in my pain. In all things, we should give God thanks. Hata kama nyumba imefungwa, tumelala pembeni na watoto wangu, I am giving thanks to you, God, because we are alive. Praise the Lord. And because even tomorrow tutakuwa na mahali tutalala. Ni leo tu tunahisi baridi hapa nje. Praise the Lord. Ninajua kesho yangu ni mzuri. Giving thanks always and in all things. It should be our lifestyle. And let me tell you, the greatest saint on earth sio yule ambaye anatoa mali yake sana, sio yule ambaye anaomba sana, sio yule ambaye anaishi maisha matakatifu sana. Ni yule ambaye anajua kuishi maisha ya thankfulness. Because in season and out of season, that person is always joyful of the Lord. Hallelujah. Because that person has gotten the secret of giving thanks in all things, in everything. Hata kama umekosa kitu cha kukunywa asubuhi, Inua tu mikono yako mwambie Bwana Jehova, ninakushukuru kwa sababu mimi ni chai nimekosa, mimi ni chai nimekosa, mimi ni uji nimekosa, mimi ni maziwa nimekosa, lakini niko na a sense of tasting. Kuna wengine wako na chai, kuna wengine wako na maziwa, lakini hata ikiwekwa kwa mdomo hawasikii inaonja jinsi gani. Hawana taste of tasting. Hello? So we should give thanks to God always and in all things. Praise the Lord. Atukuzwe Kristo. Have you ever given thanks to God because you are smelling? Unasikia hiyo ni harufu ya chapo. Hiyo ni harufu ya choo. Have you ever thought of thinking, of thanking God because of the sense of smelling? You are sensing. There are others, they can't sense. Ukiweka kinyesi hapo, hasikii. Ukiweka mayai hapo, haelewi. Maana the sense of smelling hana. Haipo. Ukiweka marashi hapo, hata kama ni ya strawberry ama ni gani, haelewi. Because that sense is not there. We should give thanks to God always and in all things. Praise be the living God. Atukuzwe Kristo. It should be our lifestyle, maisha yetu, mazoevu yetu. Na wapendwa, tukielewa ya siri ya kushukuru Mungu, haleluya, hakuna wakati mioyo yetu itainama. We will always possess the joy of our Lord. Atukuzwe Kristo. Sometimes we are tempted to give thanks always, only when some things imeenenda sawasawa na vile ambavyo tulitazamia. Na hapo ndio unakuta watu wengi hata katika maombi yao wanaomba hivi: na Bwana, nitakapoona hiyo jambo limetendeka nitafanya nini? Hello? Bwana asifiwe. The Bible teaches us even after praying you give thanks because the one that you have prayed unto amesikia. Hallelujah. Na hata kama hajaifanya, you have the responsibility to give thanks in advance. Atukuzwe Kristo. Bwana, ninakushukuru kwa sababu ya hicho ambacho umenifanyia, hata kama umekiona katika macho ya imani. Praise the Lord. Atukuzwe Bwana Yesu. Sikuwa ninene maneno mengi katika hiyo andiko, lakini nimejikuta. Praise the Lord. Roho wa Mungu alikuwa anataka tusikie hayo. Thankfulness is a mental and also a verbal expression of one's acknowledgement and appreciation. Ni ile hali ya kuamua na akili zetu na hata kwa vinywa vyetu na hata wakati mwingine kwa matendo yetu kutambua na kufahamu. Kiswahili wakati mwingine kinakuwa na upungufu wa maneno. Acknowledgement and appreciation of God's person. Kutambua Mungu ni nani. Hallelujah. Sometimes we don't just give thanks for the doings of the Lord. We give thanks to the person of that God because of who he is. Atukuzwe Kristo. Also, we give thanks because of his grace.
Because of his blessings, because of his sovereign work in our lives, ile kazi ambayo ametufanyia. Kwa hivyo hatutoi shukrani zetu kwa eneo tu ya zile baraka Bwana ametubariki nazo, bali pia we show acknowledgement and appreciate his grace, neema ambayo ametupatia. Also kwa sababu ya yule aliye, we call it the person of God, who he is, Jehovah Shammah, Jehovah Shalom, who he is in our lives. Praise be to the living God. He is from the beginning, he was God. He never changes. He is sovereign God, omnipotent God, omniscient God. Hallelujah. Mungu awezaye mambo yote. Jehova, nĩndĩraũcokeria ngatho nĩ tondũ wa ũrĩa ũrĩ we. We ndũhana mũndũ. We sio kama mwanadamu. Mwanadamu ni kigeugeu, lakini wewe sio kigeugeu. Wewe ni si mwanadamu. Mwanadamu anaweza kuwa na partiality, anaweza kuwa na kubagua, lakini wewe haubagui. Wewe ni Mungu. That's why naja mbele zako kwa shukran, because of who you are. You are God Almighty. You are the creator of the heaven and the earth. You are the creator of all the beasts of the land. You are the creator of all the fowls of the air. You are the creator of all the mammals of the sea. You are the creator of all mankind. Hata kama ninaweza kosa jambo la kukushukuru, ninakushukuru kwa sababu ya yule uliye. Praise be the living God. He is such a mighty God. The one who is from everlasting to everlasting. The one who is love is unconditional. He loves a sinner. He loves a witch. He loves a saint. He loves a pastor. Oh, hallelujah. Kama hangekuwa Mungu, hata maupendo ingekuwa na vipimo. But he is God. And that's why we have come unto the house of the Lord this afternoon to join our voices together to say thank you, thank you, because of who you are. You are not a man that you should lie. You are not a man that you should repent. Your yes is yes. Your no is no. If you depend on you as man, ungechoka na sisi, lakini haujachoka na mimi. That's why I give you thanks. Praise be the living God. Atukuzwe Bwana Yesu. One reason as to why we should give thanks to God, it is because it honors God. It honors God. When we are thankful, we recognize that God exists. We recognize that God exists. There are others who do not believe in the existence of God. I heard somebody somewhere say or asking, is that God a he or a she? But as here we believe that he exists. Hallelujah. And also, we recognize that we are acting on the reality of his life. Ya kwamba tunaishi kwa sababu yeye yuko hai. Na yeye akiwa hai, uzima wetu, he is the source. Hallelujah. He is the source. And that's why we are here to acknowledge him. That our own life is connected to him as the source.
If it happens to be disconnected, we will be no more. Hallelujah. We just don't live like some believe that man is just an existence of matter. We believe that it is somewhere we came from. And we are living because he lives. And because he lives, I'll face tomorrow. Because he lives, all fear is gone. Huko kwingine sijui. Hello? He holds my future. And because he lives. Hallelujah. So when we are thanking him, we are honoring him by acknowledging that he lives. And we live because he lives. Praise the Lord. Here your point number one. True thankfulness recognizes our total dependence on God. Yakobo, we totally depend on you. That's why we come before you with our hearts full of thanksgiving, because we totally depend on you. Them that doesn't believe that he exists, then when a sense of smelling goes, they would give us an artificial one. Hello? But they can't. And they can't explain as to why they cannot replace that sense. Because they just discovered senses. Hello? Bwana asifiwe. That's why the Bible says, it is only a fool that can say there is no God. Only a fool. When the sense of tasting goes, with all their knowledge, they can't repress the sense of tasting. If it is gone, it is gone. They just write there with their handwriting mzuri. Hallelujah. Ili ya madhogodhanio. Niliuliza siku moja, nikauliza Steve, mbona mnaandikaga hivi? Hello? Akaniambia wanajikutaga wote madaktari wakiandika hivyo. Na wanajua kutafsiri. Hello? Wanaandika tu. Lakini sema ya kwamba madaktari wote hawaamini ya kwamba kuna Mungu. I know many who believe ya kwamba what they can do is just to treat you, but they cannot heal you. Praise the Lord. Atukuzwe Kristo. I love them that comes to a person and tells that person, as we have done our work, we have treated you, but mahala tumefika, tunajua kuna Mungu mbinguni ambaye anaweza akakuponya. Those are great men and women who believe that there is God. Praise be the living God. We realize that everything going on in our lives and all we have is a product of God. 2 Corinthians 4 verse 15. 2 Corinthians 4 verse 15, Biblia inasema, for all things are for your sakes, that grace, having spread through the many, may cause thanksgiving to abound to the glory of God. Hallelujah. Bwana asifiwe. Realizing that everything going on in our lives and all we have is a product of God. That's why Paul amesema katika hii andiko ya 2 Corinthians 4 verse 15, for All things are for your sake. Amen. Tunatambua ya kwamba Mungu, kama niko na gari, you are the one who has given me. Kama niko na nyumba, it is just because you favored me and gave me that house. It is not by might. Kuna watu ambao wako na nguvu na pesa na ujuzi na hekima na maarifa kuniliko, but they don't have. But God, you have given it unto me. Everything that we have is a product of God. The Bible says in the book of James 4:17 that every good gift comes from the Father of heaven. Hallelujah. Praise be the living God. And that's why we are in the house of God this wonderful afternoon, to appreciate what he has done unto our lives. Atukuzwe Kristo. Reason number 2 why we should be thankful, because it is commanded in the scripture. Enter his gates with thanksgiving. Psalm 100 verse number 4. 1 Thessalonians 5:18. Give thanks to God in everything. Hallelujah. It is commanded in the word of God. It is commanded in the scripture. Ukisoma Colossians chapter number 3, hiyo ndio ambayo ningetaka tukaweze kuwekewa. Colossians 3 verse 15 and also ataruka verse 17. Colossians 3, Wakolosai 3 mstari wake wa 15. Wakolosai 3 mstari wake wa 15. And let the peace of God rule in your hearts, to which also you are called in one body, and be thankful. Verse 17. Verse 17. And whatever you do in word or in deed, do all in the name of the Lord Jesus, giving thanks to God the Father through him. Bwana wetu apewe sifa. Bwana wetu apewe sifa. Almost everywhere in the scripture, the scripture inatuelekeza tukaweze kumshukuru Bwana. So it is scriptural to live a life of thankfulness. Praise be to the living God. Reason number 3. We give thanks to God, or we should live a life of thankfulness because of the dangers or the consequences of thanklessness. Zile hatari ambazo huwa zinafuata mtu kwa sababu ya kukosa kuishi maisha ya shukran. Thanklessness is dangerous to you and also unto others. It dishonors God. It leads to something we call proud humanism or a dependence on man rather than God. Kukosa kutoa shukran, it leads to bitterness. It leads to complaining. It leads to grumbling. Kukosa kutoa shukran kunasababisha uchungu wa moyo, ndio bitterness, manunguniko. Bwana wetu apewe sifa. I was reading from the book of Romans, Romans chapter 1, Romans chapter 1. Nikumaliza ninamaliza.
Romans chapter 1, verse 21. The Bible says this. Because although they knew God, they did not glorify him as God, nor were they thankful, but it became futile in their thoughts, and their foolish hearts were darkened. Wana wa Israeli walipokuwa jangwani, maandiko hapo inataka kusema ya kwamba hawakumtambua na hawakumshukuru Mungu kama Mungu maishani mwao. Na ni kwa sababu hiyo mioyo yao ilijaa manunguniko. Ukisoma huko chini utapata ile mambo yote ambao walifanya. Akafika kiwango hata Mungu akawaachilia kwa yale mambo ambayo walikuwa wanaona kana kwamba inafaa, although ilikuwa chukizo kwa Mungu, because they did not take God or acknowledge God as God, nor were they thankful. So failure to be thankful leads a person to a life of complaining. Walianza kunungunika, mbona ukatutoa Misri tuje tukufie jangwani? Mbona ungetuacha tukaweze kufa tukazikwe kwenye makaburi mazuri ya Misri? Mbona ungetuacha tukaweze kukula watermelon za huko Misri? They were full of complaining because they failed to be thankful. Wangetazama nyuma waone vile ambavyo Wamisri walimaliziwa kwa maji, waseme hata kama tunakula chakula kimoja ambacho kinatoka mbinguni, ninayo kila sababu ya kushukuru wewe Jehova, ulituvukisha kwenye bahari ya Shamu. But they were not thankful. Life of thanklessness leads to complaining and grumbling. Hata kama miaka imesonga na unaona kana kwamba wengine wameolewa ni wewe umebaki, wengine wameoa ni wewe umebaki. Mpendwa, learn to live a life of thankfulness. Maana if you don't, your heart will be filled with bitterness. Hello? With complaining, with grumbling. Mbona Mungu umeniacha? Jameni, usione kuachwa. Hello? Ona ya kwamba uko hai. Kuna wengine wa umri wako waliaga kama hata hawajaolewa. Kuna wengine wa umri wako wako kwa ndoa, lakini wanalia vile wanaweza kutoka. Just be thankful to God that I am single. Hello? Praise the name of the Lord in all things. You will save yourself from bitterness. You will save yourself from complaining. You will save yourself from grumbling. You will save yourself from a life of hopelessness. Hello? Bwana wetu apewe sifa. Sometimes it is good you close yourself in your room and you start praising and giving thanks to God. Counting his blessings, counting who he is, his grace, mpaka watu washindwe kwani umeshikwa na kichaa. Because you have known the art. Let me call it an art of thanksgiving. Because we must teach ourselves. Wakati ambapo watoto wanafunzwa courteous words, wanaambiwa ukipewa kitu useme thank you. So wengine wetu tunaweza kuwa tu tuko hapo tu ya kwamba ni after kupokea we say thank you. But we should give thanks to God even wakati ambapo hatujapokea. Hello? Celebrate the life that you are living, the state that you are. Give thanks to God. When you give thanks to God, He releases power upon your life Ya kukutengenezea njia. Halo, Bwana wetu apewe sifa. Are we getting what I'm saying? Ya kwamba ukishukuru Mungu anaashiriaga nguvu zinakutengenezea njia. Even wakati ambapo unamshukuru kwa kile ambacho unatarajia ni kana kwamba uko nacho, hata kama hakiko, nguvu inashuka, njia inapatikana, unakipokea in the name of Jesus Christ. If you want a quicker way or the catalyst to your destiny, to your blessings, to your best, learn the art of thanksgiving. Atukuzwe Kristo. Maana mbingu inakuwa kama hali inachanganyikiwa, inashindwa, yani ana give thanks hivi na kosigo hivi ndivyo anashukuru. Tuna mwingine ambaye tulipatia mume miaka 5 na hajashukuru. Huyu anashukuru hivyo bila pokea. Are we getting what I'm saying? Praise the Lord. La itatuokoa kutokana na manunguniko. Tewe Mwathani, shuhudiria Jehova, hata ndevu zimeanza kutoka na mimi ni msichana, miaka imesoka sana. Jehova, ninaanza kusikia hata mgongo ni kama unaenda kuinama. Utaleta mtu lini? Jameni, hiyo yote tunaiondoa kupitia kuelewa siri ya kutoa shukrani kwa Bwana. In all things,